Katika kuadhimisha siku ya demokrasia huru duniani, wadau wa demokrasia nchini kutoka shirika la Haki Mawasiliano na Jamii Forum, asasi ya kiraia ya uchechemuzi wa haki za kiraia na kidigitali, wamekutana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuzungumzia hali ya demokrasia nchini, changamoto ambazo taifa linapitia kidemokrasia na kuangalia namna ya kuhamasisha demokrasia kupitia ukuaji huo wa teknolojia. Maxence Melo ni mkurugenzi wa Jamii Forum, ameeleza kuwa asasi hiyo imekuwa ikitumiwa zaidi ya watu milioni 34 na kwamba imekuwa ikiibua taarifa zinazosaidia watu kuwa na maamuzi sahihi, pia kuhamasisha wananchi kufanya maendeleo na si kuleta uchochezi.
Leo hii tunaadhimisha siku ya demokrasia duniani ambayo huadhimishwa kila Septemba 15 ya mwaka na ilianza kuadhimishwa tangu mwaka 2007. Jamii Forums kama mdau wa demokrasia nchini tumechukua hatua ya kufanya hivyo na tumeamua kushirikiana na vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweza kutafakari demokrasia nchi yetu, tulipo, tulipotoka na tunakoelekea. Lakini niseme asilimia kubwa ya Watanzania wanatumia mtandao wa internet vizuri, na yale wanayoyaandika, asitokee mtu kusema wanaandika ujinga mtandaoni. Wanachokiandika ndicho wanachokipenda na ndicho kinatokea mtaani. Mtandao ni uwakilishi wa uhalisia mtaani kwetu. Watu wengi wanadhani labda mtandao unatakiwa kuja unamfanya mtu abadilike kuwa alivyokuwa, kuwa kitu kingine. Hapana, ni yule yule, isipokuwa amepata avenue ya kuweza kujieleza kwa namna mbadala. Kwa mantiki hiyo, kwa kweli Watanzania wanavyotumia mtandao ni wapongeze sana mpaka sasa wanachokifanya, asitokee mtu akuwapangia cha kuongea. Lakini kusema kwamba uhuru wa kujieleza una mipaka, tusiwekewe na wanasiasa.
Naye Steven Alois, mkurugenzi wa shirika la Haki Mawasiliano, amesema siku hii ni muhimu na matamanio yao ni sheria itambue uhuru wa kujieleza na haki ya kupata taarifa kwa wananchi.
Tukiangalia Declaration of Human Rights inaongelea zaidi kwamba uhuru wa kujieleza, lakini uhuru wa kuwa na uwezekano wa kupata taarifa na kutoa taarifa. Na sheria zetu hata na katiba inasema hivyo. Na sasa hivi tunaposema kizazi cha vijana, ni vijana ndo tunasema ni victim, ni watuhumiwa kwenye hii nyanja ya digital. Lakini tumekuwepo na changamoto nyingi sana. Tunakumbuka tulikotoka, kujieleza ilikuwa ni kazi ngumu sana kupata nafasi. Kwa hiyo tunapoongelea Watanzania milioni 46 karibu ambao wanatumia ya internet kwenye mitandao hii, tunaongelea karibu asilimia 70 ni vijana ambao wanatumia mitandao hii. Kwa hiyo vijana ndo tunasema ni taifa la kesho, na tukiangalia thimu yetu tunaangalia vijana kama taifa la kesho. Lakini pamoja na hivyo, hizi digital space zinatoa nafasi kubwa ya uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo pamoja tuna sheria na kanuni na maadili, lakini sisi tunachokiangalia zaidi ni kwamba uhuru wa kujieleza uwepo.
Leo baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliohudhuria maadhimisho hayo wameeleza namna walivyoongeza uelewa wao juu ya masuala ya demokrasia.
Ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza na nitaendelea kujifunza zaidi, nikiamini ya kwamba baada ya hapa nitapata kitu kuhusiana na masuala ya demokrasia, kwa sababu pia hata katika mafunzo haya nimeweza kufahamu ya kwamba kuna aina tatu ama culture tatu za siasa, ikiwemo ya kwanza kuna watu ama jamii ambao watu wanafahamu masuala mazima ya kuhusiana na demokrasia lakini wanakaa kimya. Lakini watu wa aina nyingine ambao nimeweza kuwafahamu ni watu ambao wanafahamu masuala ya demokrasia na wao hawataki kabisa kujishughulisha na masuala haya ya demokrasia. Lakini aina ya tatu ya watu ambao nimeweza kuwafahamu ama jamii ni watu ambao wanafahamu masuala mazima ya demokrasia na wao wameweza kujihusisha. Hao wanaweza wakaitwa kama active citizens ambao wanaweza kufahamu kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia.
Mimi nitazungumzia kwa upande wa vyuo vikuu. Mifumo iliyopo kwa vyuo vikuu kwa sasa ni mifumo ambayo ina discourage demokrasia. Na nitazungumzia kwa vifungu vya sheria ambavyo vipo vinatuzuia sisi wanafunzi wa vyuo vikuu kushiriki moja kwa moja katika kuleta mabadiliko ya demokrasia nchini. Kwenye baadhi ya mataifa wenzetu, wanafunzi wa vyuo vikuu ni political actors, ni tabaka ambalo linaweza likashawishi maamuzi katika taifa, ni tabaka ambalo linaweza likashawishi mabadiliko katika taifa. Lakini kwa Tanzania hali imekuwa ni tofauti, na hiyo yote inatokana na mifumo ambayo imetengenezwa. Badala ya kutengeneza wanafunzi wanaojitambua, wanafunzi wenye uwezo wa kuhoji, wanafunzi wenye uwezo wa kuipigania jamii, Wanatengenezwa wanafunzi machawa.
Kila ifikapo Septemba 15 dunia huadhimisha siku ya demokrasia huru, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwezesha kizazi kijacho. Glory Mbwilo, MZAWA TV.